Mazingira, ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku sita. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian, na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM ya Morning Star Radio ni kutokea kanisa la Kiwanja Nyamongo, tunawakaribisha
Ni amani, ni amani, itokayo
amani
Ya leo ndani ya sikukuu ya Vibanda mwaka 2021 katika mtaa wa Unga Limited, ambako tunalo neno kuu katika makambi haya linalosema utume huu ambao wewe na mimi tunao, unao mwangwi wake, lakini neno lenyewe linasema, ambao ndio wazo kuu, mwangwi katika utume. Huko mwangwi unaotutaka sisi wote tunaomwamini kuitikia utume huu, na Mungu wetu ametusikizisha maneno haya kupitia vipindi mbalimbali na wale aliowatumia katika mikutano hii wahudumu katika kambi hili la Unga Limited. Wazo hili kuu, mwangwi katika utume, limejengwa katika kitabu cha Nabii Isaya. Sura hiyo ya 6 na ni fungu la 8, tunaita fungu kuu. Kisha nikasikia sauti ikisema, tume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo aliposema Isaya, ndipo alivyoitikia, mimi hapa, nitume mimi. Hilo fungu hilo limekuwa fungu kuu, na Isaya hajaitwa jina, ila amesikia ule mwangwi utatu uliposemezana, Mungu akinena yeye mwenyewe, ajenda ikiwa ni utume. Ni kama vile anarudisha akili yangu na akili yako katika kitabu cha Mwanzo alipokuwa anaumba, aliposema ule mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa sura yetu. Mungu anaposema mwenyewe, hasemi na mtu mwingine, mwenyewe. Na wingi umetajwa pale, tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Ndio maana nikasema wale wanaosema Waliposikia kwenye Kumbukumbu la Torati ile 6 mstari wa 4, sikiza ya Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Na hivyo hataki kuona alivyojifunua huyu Mungu mmoja. Ndio maana ameanza kitabu cha Mwanzo na tumfanye mtu kwa sura yetu. Hapo hajaumbwa mtu yeyote, wasemi na malaika, anasema na nafsi huyu huu utatu mtakatifu ambao umetambulishwa kadiri miaka ilivyoenda ukawekwa wazi sana, hasa Agano Jipya. Hapa hakuna dhambi, na anataja utakatifu tatu utakatifu, jambo ambalo wale wanaodhani umewekwa tu baada ya anguko, Biblia haikubaliani na hilo. Ni Mungu mmoja, nafsi tatu za milele. The Council of Peace, baraza la amani. Hawezi kuambiwa malaika wala hawezi kuambiwa mwanadamu. Na sasa hapa katika kutoa nafasi ya kuokoa wanadamu, hususani kwa muktadha wa kitabu cha Isaya, ni katika taifa la Yuda, na ujumbe ukienda mpaka taifa la Israeli. Ujumbe ni huu, ni mwangwi. Mwangwi katika utume, kwa sababu tunaita ni mwangwi kwa sababu sio sauti ya kuita Isaya, njoo, njoo hapa. Ya kwamba umepatanishwa naye. Dhambi ikiondolewa ndio inayotutenga na Mungu. Anachofanya anapoondoa dhambi, anatupatanisha naye. Hii ndiyo maana ya kwamba Mungu anapoonekana kwako na mimi, ana ajenda ya kujipatanisha nafsi yake na ulimwengu, kama tulivyosoma kitabu cha Wakorinto ya pili sura ile ya 5 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Ametupatia mambo mawili katika mafungu hayo. Ametupatia huduma ya upatanisho na ametupatia neno la upatanisho. Kwa kuwa akitupatanisha tunakuwa upande wake, ndiposa anataka atutume. Ana hakika tutausikia mwangwi, maana hatuko mbali naye, tuko karibu. Ikiwa hatutatumika, ina maana hatuko karibu na yeye. Kama hatuko karibu na yeye, hatujatakaswa. Sio kwamba Mungu hataki atutakase, ila tumekataa kutakaswa. Atadhihirisha utakatifu wake. Na anapotutuma, hatutumi tuende kwa jina la mchungaji Semba. Nani tumtume nani?
Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Haendi kwa ajili yake, anaenda kwa ajili yake yeye aliyemtuma. Swala hili la utume haliko kwa mnenaji mwanadamu, maana yake utambulisho ni wake mwenyewe. Nenda kwa identity yangu. Utakapoenda waambie mfalme ameketi juu ya kiti cha enzi kilichoinuliwa juu sana, na vazi la pindo lake imejaza hekalu, na utukufu wa Bwana umejaa duniani. Atawaambia bado mfalme wa wafalme anatawala. Kisha ataona kama aliona utakatifu wa maserafi wakimwimbia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ataenda huyo mtu awaambie watu ambao wamebadili nuru kuwa giza, wameifanya giza kuwa nuru, wamebadili utamu kuitwa uchungu, wakauita uchungu kuwa ni utamu, wakabadili uovu wakasema ni wema, na wakabadili wema kuwa uovu, kwa mujibu wa Isaya 5 mstari wa 20. Nenda uwaambie ya kwamba bado mfalme Bwana Mwenyezi ni mtakatifu, ni mtakatifu.
Amina.
Waambie wasiendelee kusema kila mwanadamu ni mdhaifu, hafai, Bwana atatuokoa tu kwa rehema zake. Nenda uambie mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Huo ndio mwangwi wa tume. Tell the people they must be holy.
Amen.
Hiyo ndio tuliona katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu akamwambia Musa, nenda uambie wana wa Israeli watakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wao ni mtakatifu.
Amen.
Hiyo ndiyo Mtume Paulo aliambiwa waandikie Waebrania katika ile sura ya 14 mstari wa 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona asipokuwa nao.
Amina.
Ni mtume nani aende akawaambie anayetawala sio Biden, Joe Biden. Hawaambie watu anayetawala sio Museveni wa Uganda. Hawaambie Watanzania anayetawala sio Samia Suluhu Hassan. Mungu mfalme wa wafalme anatawala.
Amina.
Maana yake ni nini? Usijisalimishe kwa dhambi, kwa tishio la Senakeribu, tishio la Wakalidayo, tishio la watu wowote. Na kwa wakati ule kulikuwa kuna tishio la Tiglath-Pileser watatu. Ni ujumbe, Mungu ndiye mfalme na ni Bwana wa majeshi. Na waambie anataka tuwe watakatifu, tutengwe na uovu. Na leo kwenye dunia kutoa ujumbe huo, jiweke kuwa muhanga. Ni nyimbo zenye rehema tupu, mahubiri yenye upendo wa usio mtakatifu, rehema ambazo hazina utakatifu. Na hiki ndicho kinachofanya Ibilisi anapenya. Lakini siku zote tumtume nani? Mungu anaposema anataka Isaya apeleke hayo mambo mawili, na siri yake ni kubwa sana. Bwana wa majeshi ndio jina lake. Laiti ningelikuwa na muda ningezungumzia habari ya jina. Kwa nini Mungu anaitwa jina hilo, Bwana wa majeshi? Na ndio maana aliposikia tumtume nani, nani atakaye kwenda, anaenda kwa identity ya Bwana wa majeshi. Ndipo tukasoma kitabu cha Kutoka sura ya 20, sura ya 4 na mstari wa 21. Mungu alipokuwa anamtuma Musa akasema, nitakufanya wewe uwe kama Mungu, uwe kama Mungu kwa Haruni. Haruni atakuwa nabii wako. Lakini sio tu hapo, wakati anamtuma kwa Farao kwenye Kutoka sura ya 7 na mstari wa kwanza, angalia, nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Yaani tunapokuwa mbele za Bwana hatuendi kama watu walioinama, tunaenda kama waliotumwa na mfalme Bwana wa majeshi. Maana yake hapa sio kuwaona na kuwaogopa, kwa maana ya kwamba hapa nitasemaje hapa. Hapana, nimekufanya uwe kama Mungu kwa Farao.
Amen.
Mjumbe na ujumbe. Jana ilikuwa ni sehemu ya kwanza mchana, ambapo tuliona mambo matatu tulipokuwa tunasoma mstari ule wa 9 wa 10 wa Isaya sura ya 6. Mjumbe na ujumbe sehemu ya kwanza. Tulisikia Isaya alipoitika, mimi hapa, nitume mimi. Ndipo Bwana sasa akasema, sikia Isaya, fuliza kusema, fuliza kuhubiri, fuliza kufundisha, hakikisha fuliza kuhubiri na kufundisha, hayo yote yafanye ili masikio yao wakisikia wasisikie, wakitazama wasione, yaani ufahamu kwenye mioyo yao usiingie. Halafu kwa lipi basi? Mpaka unoneshe moyo wao, ufanye unenepe moyo wao. Huu ulikuwa ni ujumbe wa ajabu sana. Isaya akashangaa, alipewa utume mzito mno, na tukauangalia katika mambo makubwa matatu. Tukaona jambo la kwanza ya kwamba nenda Isaya, lakini hawatapokea. Ndio tafsiri yake, hawatapokea ujumbe, hawataupokea. They will be thankless. Hawatakuwa na shukrani Mungu anapopeleka ujumbe, wataukataa. Ndio maana tukaenda tukamsikia Yesu anasema, tukamsoma pia na Paulo katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura 28 na ule Jiunga na kundi la watumikao, sio kwa huzuni, lakini kwa furaha, maana ni katika kufanya hivi tunaharakisha kuja kwako mara ya pili. Roho wako akanene na kila mmoja wetu, maana ndiye anayeshika huu upanga ambao ni neno lako. Jidhihirishe tena kwetu kupitia neno hili, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mjumbe na ujumbe sehemu ya pili. Mjumbe na ujumbe sehemu ya pili. Msomaji, hebu fungua pamoja na mwabudu aliyoko hapa katika kitabu cha Nabii Isaya. Isaya sura ya 6 na ule mstari wa 11 hata mstari wa 13. Fungu haya yanamalizia
Sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake,
japokuwa imebaki zaka pekee katika nchi,
italiwa hiyo nayo,
hiyo nayo italiwa
kama mvinje na kama mwaloni ambao shina lake limebaki.
Shina litabaki. Anasema 1 ya 10 ya wakazi watabaki, hao nao wataliwa kama mvinje, lakini shina litabaki. Haleluya.
Amen.
Halafu
ingawa imekatwa,
ingawa imekatwa, the stump shall remain, shina litadumu kubaki pale. Halafu msomaji,
kadhalika mbegu takatifu ndiyo shina lake.
Haleluya.
Amen.
The holy seed, mbegu takatifu itabaki ingawa imekatwa. MJUMBE na ujumbe sehemu ya pili. Hapa pia kuna mambo matatu. Naomba tusikilize dakika hizi chache mbele yetu ambazo Mungu ananena nasi neno lake. Jambo la kwanza analosema, anasema, maana alimwambia Isaya fuliza, fuliza, fuliza tu, fuliza, kwa sababu amejiweka kuziba masikio, kufumba macho, kuzimia mioyo yao isisikie. Na wewe nimekuita ufanye hivyo, uoneshe moyo wao. Sasa hapa anasema fanya hivyo Isaya. Isaya anauliza swali, mpaka lini? How long? Kwa sababu inaonekana kazi yake kama vile haitakuwa na matunda, kama vile atashindwa. A failure messenger. Yani anajiona kama ni hivyo basi mimi ni mjumbe niliyeshindwa. Inakuwaje katika huduma zote hizo watu wameziba masikio, watu wamefumba macho, mioyo wamezuia sikie? Sasa niambie Bwana, hivi nitafanya kazi hiyo mpaka lini ikiwa watu hawatapokea ujumbe? How long? Na Mungu anamwambia sikiliza Isaya, hubiri mpaka uovu uende kwenye kilele. Haleluya. Hey, mko lakini Mchungaji Manyikina alikuwa anasema habari za asubuhi. Nimegundua sikuanza kuwasalimia ni Mimi hapa ndio nimeshaanza. Watu wa Mulungu mwashinyathe jamvunganano kimuvunganano afya pele harika mwahei wa doli.
Tureve.
Hai. Isaya anaambiwa hivi, furulisha kuhubiri mpaka uovu wao upande kileleni. Sikiliza, anauliza mchungaji, umejuaje? Amesema hivi, furuliza kufundisha, furuliza kutoa hili neno mpaka miji ibaki mahame. Mpaka nchi ibaki ukiwa. Yaani hubiri kiasi kwamba yani wametoweka. Anachosema ni nini? Maana yake ni kwamba Isaya, sikia, wataziba masikio, watafumba macho, watazuia mioyo yao wasiamini, mpaka uovu uende kwenye kilele cha juu, halafu uwatoweshe. Preach to them when seed is going to seed. And to, yani hiki dhambi itaenda kilele cha juu. Ihubiri Isaya mpaka dhambi ipande kwenye kilele cha juu. Yani usikate tamaa. Kuna wakati Mungu anaruhusu dhambi iendelee kukua, halafu ikomae mpaka ionekane hapa sasa ina sifa ya kuliwa. Na unajua ndio siku unamkumbuka Amosi alimwambia, unaona nini? Ninaona kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Na Waisraeli walikuwa na mavuno ya aina mbili, moja ni nafaka, alafu mbili ni matunda. Sasa hari ilikuwa ni kipindi cha matunda. Kama mtu hakuvuna kwa sababu mazao wakati wa mavuno, basi alikuwa amebakiwa na tumaini la wakati wa mavuno ya matunda. Sasa Amosi, Mungu anamwambia unaona nini Amos? Akamwambia naona kikapu tena kina matunda ya wakati wa hari. Maana yake ni matunda yameiva, yamekomaa. Kamwambia ehe, bakora inakuja. Yaani hapo wamewiva kabisa, ni kama jipu ukigusa tu uzaa. Wamepata sifa, wanazo krediti za kushughulikiwa. Yaani uovu wao umeshakuwa kiasi kwamba kama ni jipu linadai kutumbuliwa. Preach until that level. Wahubiri mpaka uovu wao uwe juu kwenye kilele. Na hii siku zote nakumbuka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16, Mungu alimwambia Ibrahimu maneno haya. Hebu fungua hapo msomaji. Siku zote Mungu anataka tujue tukiamua kuweka mahala fulani. Ndio maana unaona kama vile waovu wanafanikisha mambo, na kwa sababu anaonekana kama Mungu hawapigi, halafu anaona mbona kama mambo yanaendelea, maisha yanastawi, hakuna aliyenikamata, mimi ni mjanja. Kumbe unaendelea kusikia neno. Unaposoma peke yako unasikia neno, unaposikia redio ni neno, unapotazama televisheni ni neno. Kumbe wakati huo Mungu anahubiri. Kama hatuwezi kutetemeka tunaposikia neno, kama hatuwezi kusema Bwana uniokoe. Ona siku ile tuliposoma jana kwenye ile Yohana 15:48, neno litahukumu. Neno lina kazi mbili, moja ni kuokoa. Kama hatuwezi kukubali, linanipatia sifa ya kuteketea. Neno hilo Mwanzo 15, soma msomaji mstari wa 13 mpaka mstari wa 16.
Imeandikwa.
Huyu ni Mungu akinena na Ibrahimu. Aha.
Imeandikwa.
Imeandikwaje?
Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi siyo yake.
Ndio. Anamweleza utaenda nchi ya Misri.
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
400.
Fungu la 14. Hata na taifa lile watakaowatumikia,
Ndio. Taifa lile la Misri litakalotumikiwa na hao, kisha nitawahukumu na wao.
nitawahukumu, Baadaye watatoka na mali mengi.
Baadaye Israeli watatoka na mali nyingi.
Fungu la 15.
15.
Lakini wewe utakwenda kwa baba
Wewe utafanyaje?
Utakwenda kwa baba zako.
Maana yake wewe utakufa Kwa amani.
kwa amani. Utazikwa katika uzee mwema.
Katika uzee mwema.
Fungu la 16.
16.
Na kizazi cha nne kitarudi hapa.
Kizazi cha nne kikiwa Misri nitakirudisha hapa.
Maana haujatimia uovu wa Amori bado.
Bado uovu wa Amori pale Kanani haujaenda kileleni. Na unajua Mungu Ndio maana watu wanaposema kwa nini Mungu alifyeka wale, unajua ukisoma ukasikiliza ile vita, anamwambia Musa, Musa anamwambia mkienda mnenda mfyeke, uweni watoto, uweni wanyama, uweni hiki, uweni hiki. Ukianzia hapo tu unaona kama vile Mungu hafanyi haki, unaona kama vile Mungu ni mkatili, lakini anzia mbali uone. Yaani wale watu wa Kanani walikuwa na sifa zote za kufyekwa. Kikombe chao kilikuwa kimejaa mpaka kimefurika. Sasa hivi Ibrahimu, ninashughulika nao, lakini wameendelea kuziba masikio yao, macho yao wasione, mioyo yao wamefunga. Ngoja kidogo, bado ninashughulika nao, ila ndani ya karne hizi nne, ndani ya karne hizi nne watakapokuja hao nitawafikiria mbali. Kwa sasa uovu haujafika juu ya mlingoti, haujafika kileleni. Na hiki ndicho tunapaswa kufahamu. Preach Isaiah. Bado uovu wao, bado watu hawa. Hubiri mpaka uovu ufike kileleni. Kama ni waumini, preach mpaka dhambi ziende kileleni. Fundisha mpaka ziende kileleni. Zivutie kabisa. Maana mimi ni moto, moto ulao, ili nitakaposhughulika ionekane kabisa nilivyotoa rehema na nilivyotoa neema, wameikataa na ikabadilika ikawateketeza. Wahubiri mpaka wanapoendelea kupandisha uovu, wewe endelea kuhubiri. Wanasema haya hatutaki, wewe endelea kuhubiri. Sikilizeni wajumbe mlioko hapa wote. Sikilizeni wajumbe mlioko hapa wote. Huyu ni Bwana mfalme, Bwana wa majeshi. Anasema Isaya, hubiri mpaka uovu umefika kileleni. Na unajua Yesu alieleza kitu cha ajabu. Nenda Luka Injili sura ya 17. Luka Injili sura ya 17, usome pamoja nami mstari ule wa 25 mpaka mstari wa 30. Uone vile anachoeleza hapa Yesu, ambacho kinaeleza ya kwamba unapoona uovu unaendelea na watu wanatamani Mungu aingilie kati awafyekefyeke waovu, siku ya kisasi cha Mungu bado, wapendwa, bado. Sikiliza anachosema Yesu hapa. Anataka tujue hivi, sifa ya uovu lazima iende kwenye kilele, na ametupatia vilele vya sifa hizo. Sikiliza, Yesu anatupatia kiwango ambako uovu ukifika lazima Waamori wafyekwe. Soma.
Imeandikwa.
Maandiko inasemaje?
Lakini kwanza
Anzia mstari wa 26.
26 anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Yesu, siku za Nuhu, hivyo ndivyo siku yake mwana wa Adamu itakavyokuwa.
Walikuwa wakila na kunywa.
Swala la kula na kunywa sio kwamba ni baya, ila anazungumzia ulafi na ulevi, kwa sababu wote hapa tunakula, wote hapa tunakunywa, lakini tunakula nini? Sio kwamba Mungu hajaweka utaratibu watu wale nini. Yesu anatuambia siku za nani hizo? Msomaji, nilikwambia wakigoma wengine sisi tunatonga. Wakigoma kusikia sisi tunatonga. Maana unaweza kujua wamepatwa na nini, na jua ama na mwezi. Afadhali upatwe na jua au na mwezi kuliko upatwe na hiki kinachosemwa hapa. Anasema si kama ilivyokuwa siku za
mwana wa Adam, siku za Nuhu.
wewe Bwana.
Naam, naam.
Harika wazingirwa vae na vijitu vizingisha vya isanga.
Aiye.
Haiye.
Yewa.
Kama zilivyokuwa siku zake nani?
Nuhu.
Nuhu aliyeishi kabla ya gharika. Tunaambiwa sifa za watu wale mpaka gharika ikaja. Yesu anatueleza mambo makubwa moja yanaenda kimapacha mapacha, walikula na kufanyaje?
Na kunywa.
Na ndipo leo watu wengi hawataki kuelewa mashine ya mwanadamu Mungu alivyoweka. Amebagua vitu, anatuambia bagua hiki, acha hiki, ndiye anayejua. Lakini sasa leo watu wanavita vichungu, anavita ni vitamu. Sasa ndiko yesema waone maisha kwa mwanga bora. Kwa hiyo pombe leo ni safi kabisa, tumbaku tena zinahamasishwa zilimwe mpaka na nchi yetu, mpaka na nchi yangu. Zao la tumbaku mnalo lina watumishi wanaosimamia listawi.
Nataka niwaambie ya kwamba hiki kinachosemwa hapa, wanakula na kunywa, hivyo vyote vinaenda. Ingelikuwa ni matumizi ya mambo mengine, lakini hivyo sasa inamaanisha nini? Ulafi na ulevi. Yesu anachosema ni hivi, kama siku za Nuhu zilivyokuwa ndivyo kuja kwake mwana wa Adamu kutakavyokuwa. Anachosema ni nini? Maana yake Yesu hawezi kuja mpaka ulafi umepepea, umepepea mpaka kwenye mlingoti. Kama ulevi usogee mpaka kwenye mlingoti. Yaani maana yake shida hii ulafi na ulevi vitapepea mlingotini. Na ndio maana sishangai, nilikuwa makami mwaka jana na nikiwa na mchungaji Mdingi, akasema alikutana Mwadventista mmoja, anasema mchungaji, anamwambia kwa kweli mimi sitaacha kanisa hili, limenifundisha kiasi. Basi akaona hapa ni habari nzuri, mimi ninapokunywa pombe ninakunywa kistaarabu. Anamwambia mchungaji, ni mshiriki, ninakunywa mstaarabu, naenda kwenye kabaa fulani katulivu, ninakunywa kwa ustaarabu, utulivu, ninaenda zangu tulivu, na siko peke yangu pasa, tuko kadhaa. Ninaipenda hili kanisa, limenifundisha kiasi. Kiasi. Mchungaji mmoja, na sio mbali na hapa Arusha, aliitwa na fundi mmoja akasema niko hapa tena, njoo angalau tuelekezane. Alikuwa anataka shughuli ya ujenzi, kazi inayohusiana na kanisa. Akamwambia niko huku, njoo, kuna mteja mmoja hapa huenda akanichelewesha, pita tu. Akafika mahali gari haiwezi kupita. Akamwambia wewe acha tu gari hapo, njoo. Pita njia hii, tembea tu, siko mbali na hapa. Kuvuka hii kupita hivi kulikuwa kuna baa. Njia inapita mbele hapo. Kupiga jicho anaona mshiriki mwenzake ameweka chupa mbili juu ya meza. Nyingine ni maji moto, nyingine ni maji baridi. Sasa akaona kabla sijakutana na fundi, ngoja nikutane na huyu. Akapinda akaenda. Yule muumini hajamuona, anakuja kumuona amesogelea karibu kama hapo kwenye kamera. Sasa akachukua yale maji akabakisha juu, ile pombe akashusha chini. Pasa alipofika kabla hajamsalimia akainama, akachukua chupa ya pombe akaweka juu ya meza, ndio akaleta mkono. Unajua haya maisha ya kuogopana haya, wakati jicho la Mungu linaona, utaendelea nayo mpaka lini? Maisha ya kuficha ficha wakati unaliwa. Unoneshe mioyo yao, ifanye inenepe, ifae katika siku ile. Preach Isaiah, usikate tamaa. Maisha ya kumuona mshiriki ndipo unaonekana wa kiroho. Akikuja mchungaji, jamani tuna ibada sasa tufanye ibada. Huwa unafanya ibada kama mchungaji hayupo? Hii kitu gani hii? Akija muumini mwenzako pale nyumbani, mama fulani, hivi habari za hapa, watoto wameshindaje? Wakati mgeni hayupo, huo unamsemesha? Sio sisi, ni wale ambao hawajaja. Siamini kwamba wako hapa, ila ni wale ambao wafanya nini? Wale ambao wanaishi maisha ya usanii na uigizaji. Dhambi ya ulafi na ulevi itaenda kwenye mlingoti, ndipo Yesu aje. Msomaji amesema kingine ni kitu gani hapo? Yesu anasema
Walikuwa wakioa na kuolewa.
kuoa na kuolewa. Sio kwamba leo hata pasta hapa ametangaza ndoa. Kwa mara ya ngapi pasta? Mara ya kwanza. Ingelikuwa kuoa na kuolewa ni tatizo, asingelitangaza hapa. Lakini anachomaanisha ni nini? Maana yake ni kwamba watu wanaingia kwenye ndoa bila kibali cha Mungu. Bila kibali cha Mungu. Na wako Waadventista wengine ambao wakishauriwa na uongozi wa kanisa, kwa sababu njia zao hazijanyooka, wanaona hapa watafanikiwa, wanaenda kufunga ndoa serikalini. Na bila kujua hata sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya ndoa inasemaje. Kwa sababu ukifunga ndoa kisheria, maana yake nchi hii inaruhusu kisheria, inaruhusu kuongeza mke na mwingine na mwingine. Na wewe ni Mkristo, umeshindwa kunyenyekea chini ya Kristo usaidiwe, halafu unapiga pasi, unapiga kanzu mahakamani, unatoka kule unacheta unakuja. Sasa wewe ni nani? Ni Mkristo au ni nani? Yesu anachosema ni hivi, swala la ndoa tunapokaribia kumwona akija mara ya pili itakuwa ni tatizo kubwa kama wakati wa Nuhu. Kwa hiyo ndio maana vilio vingi leo kwenye ndoa, watu hawaheshimiani kwenye ndoa.
Watu wanaleteana ubouncer kwenye ndoa. Watu wameoa na kuolewa lakini ni wazinzi kila leo. Na zinaa ni kama vile tumekubali kushindwa. Tena inahamasishwa na alafu ukitaja tu ndio hiyo, the mission will be difficult. Simama kwenye utaratibu uone. Na linafikia mahala kanisa linatakasa mzinzi. Mke wake yuko hai, hajaondoka kwa zinaa, eti kwa sababu wamemshauri haji. Wamemshauri haji. Akawaambia kila mtu achukue time yake. Na watu waliopo ndani ya kanisa wanaanza kusema, unajua msimpoteze mtu wa Bwana. Huu ni mwaka wa 5 jamani. Tufikirie. Tusizuie mtu wa Mungu kwenda mbinguni. Kana kwamba kuingia mbinguni ni mpaka umeoa. Hiyo qualification inapatikana wapi? Yeye mwenyewe kapoteza ndoa yake. Halafu anataka eti sisi tusympathize naye. Yeye anahitaji atubu. Na Biblia inasema kama mwenzi wake hataki kurudi, maana yake akae hivyo hivyo. Ni Biblia imesema. Akitaka kuingia kwenye ndoa wapatane. Lakini kwa kuwa wajumbe wengi wa baraza ni wakule Upareni, ni wakule Majita, ni wakule Usukumani, ni wakule Uruoni, kura ya robo tatu wanapigia kura mambo ambayo hayahitaji kura. Alafu unasikia panda pole pole, panda pole pole dada, ni mwendo wa ndoa, ni mwendo wa namere. Shera yake imetoka Kongo. Wakati Yesu anasema kama kuachana kwao sio uasherati, mtu akioa, mtu akiolewa azini. Kanisa lilipaswa liseme hapa hakuna mme, hapa hakuna mke, hapa ni wazinzi. Kama wao wamefanya hivyo, usimtambulishe hiyo kwamba huyu ni mke wangu wa pili baada yule wa kwanza kuondoka. Mwambie hivi, siku hizi huyu ni mzinzi mwenzangu tunayezini naye. Na nani aseme maneno hayo? Nani aseme maneno hayo? Ikiwa kweli inataka kudondoshwa chini, hubiri mpaka nyumba zimebaki maganzo, nchi imebaki ukiwa. Preach Isaiah. Preach, unaonesha moyo wao, dhambi zao ziende kwenye kilele mpaka wa qualify. Kama Yesu atakuja ni kwa sababu zinaa kwa vijana wasioingia kwenye ndoa, wanaotembea kama mbuzi kwenye banda. Preach mpaka ziende kwenye kilele. Take them where they are. Make sure it goes to the maximum. Endelea kuhubiri. Haya ndiyo matokeo ambayo Mungu ni ajabu, anasema hubiri mpaka dhambi imefika kwenye kilele. Usiachie. Pointi ya pili. Anachomwambia Mungu ni nini hapa? Anamwambia mpaka nchi ibaki maganzo. Ile pale nimeacha habari ya kupanda na habari ya kujenga na nini, kwa maana ya shughuli za maisha. Nisikia Pastor Manegini hapa anasema wangapi walikuja kwenye kambi. Sio kwamba hii ni dharura, walitangaziwa siku nyingi na ratiba iliwekwa. Nataka niwaambie ndugu zangu wapendwa, Yesu ameeleza shughuli wakati wa mwisho zitabana sana, yani zitambana mtu mpaka hata muda na Mungu utatoweka. Yesu amesema kwenye hiyo Luka 17 atapanda na kujenga. Maana yake shughuli sio mbaya, kujenga sio jambo baya, ni jambo zuri. Kupanda ndio kupata baraka za chakula, lakini anachosema ni hivi, zile kazi zinazopatia riziki ya maisha haya zitawekwa mbele na Mungu atakuwa nyuma, zitawatenga uhusiano wao na Bwana. Hawatakuwa na muda wa maombi, hawatakuwa na muda wa kumwabudu, hawatakuwa na muda, yani shughuli zitawekwa mbele. Ikiwezekana kwa shetani kuwazuia watu wa Mungu, kwa sababu shughuli zimewazuia wasiweze kujitayarisha, na shughuli zimewekwa kuwa mbele, Yesu kuwa nyuma. Wamefunga mioyo yao wasiweze kujitayarisha. Na ndio Yesu akaeleza zile mbegu kwenye miiba hazifi, lakini zipo ila hazina matunda, ikawasonga. Yesu akasema tafsiri yake ni wale ambao wanasikia neno na neno najaribu kututumuka lije, lakini anasa za dunia na shughuli za dunia zitalisonga na hawataivisha kitu, hawatavuna kitu. Fursa ambazo Tanzania leo inayo Hivi tulivyo leo, nchi zingine hawana makambi, hawana ibada ya siku ya saba. Leo sisi, leo wanapotuona hivi wanalia. Mikutano itatangazwa, kuna juma la maombi, kuna makambi, lakini mtu harastuki kabisa. Wamefunga mioyo yao, sio kwamba wasikii. Preach ya Isaya mpaka dhambi ipande kwenye kilele. We'll never stop. Hatutaacha kusema mpaka uende kwenye kilele. Hatutaacha, hatutaacha. Tutaambia watu wa Bwana kujiondoa kwa Bwana na mikutano ambayo amechagua kumwaga Roho Mtakatifu. Naeleza makambi, mikutano ya maombi, Bwana ameichagua kumwaga Roho Mtakatifu. Ellen G. White ameandika maneno hayo, yani ameichagua to pour the Holy Spirit. Halafu watu hawaji na wamealikwa, wameandaliwa. Ndipo Yesu akasema, nenda uchukue wanaopita barabarani walete, maana waliopewa kadi wamegoma kuja. Hubiri Isaya, hubiri Isaya, hubiri Isaya. Pointi yake ya pili anayesema ni nini? Hubiri. Ya kwanza ni uovu, utaenda kileleni. Ya pili ameisema. Ameisema. Kwa nini anasema hivi? The sin will do the worst. Hii anachosema, dhambi inapokuwa imefikia ngazi hiyo. Yaani nisome kitu fulani hapa. Nataka nisome kitu fulani hapa. Dhambi inapofikia hatua hiyo inamtoa mtu kabisa kwenye ramani. Isaya anapoambiwa hubiri mpaka iwe ni patupu, hubiri mpaka ibaki hakuna chochote, anasema ni nini? Hubiri mpaka hakuna mtu wa kumhubiri. Preach until no one to preach. Maana yake unaona ni maiti. Unapoona ni maiti, ndio kazi ya kuhubiri imeisha. Unapoona wamehamishwa, ujue imeisha. Hubiri mpaka hakuna yeyote wa kumhubiri. Itakuwa ni maganzo, itakuwa ni nyumba sio na wenyeji, itakuwa na chochote. Hubiri mpaka watu wa kuhubiriwa hawapo. Kama wapo, Isaya, usife moyo, hubiri, preach. Kwa sababu mahubiri yanaenda kwa watu, kwa kuwa wapo hubiri. Ila Isaya, sikiliza, utahubiri. Maana unauliza swali mpaka lini? Utahubiri mpaka hakuna wa kuhubiriwa, maana watakwenda utumwani, wataenda uhamishoni. Na unajua wakati anazungumza maneno haya, miaka 20 iliyofuata Israeli ilienda uhamishoni chini ya Waashuru, ufalme ule wa kaskazini, mwaka wa 722 tayari. Maana Isaya hapa ni kwenye 39, 739 au 740. Kwa hiyo miaka 20 iliyofuata wakaenda uhamishoni yale makabila 10. Preach until no one to be preached. Kama ni kifo, akifa leo muovu hapo ametoweka. Kwa kuwa bado yuko hai, endelea kuhubiri. Haleluya. Kwa kuwa wanadamu bado wanaishi, hubiri, hubiri Isaya, nenda ufundishe kuhubiri, unaoneshe moyo wao mpaka hakuna yeyote wa kuhubiriwa. Hii ni pointi ya tatu, ni ule mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema, nitajibakizia 1 ya 10, na hiyo 1 ya 10 nayo ita undergo further trials. Yaani nitaipitisha bado hata hiyo hao waliosalia au the remnant, bado hiyo the holy seed, hiyo mbegu takatifu nitaichuja bado kwa challenge kadha wa kadha nitakazozileta. Na maana yake ni nini? Kwa sababu anazungumzia lugha. Niliwaambia siku ile ya kwamba kuna kitu kinaitwa Hebrew mind, understanding ya Kiebrania. Na Mungu anapomwambia kitu hicho, anachosema ni hivi: utahubiri nabii Isaya, nataka ujue hivi, usidhani ya kwamba wote hawatasikia, ila kuna 10%, maana yake wako wachache watakao kuwa waaminifu kwa sababu ya kuhubiri kwako. Haleluya. Ha, inatia moyo, itii moyo, inatia moyo, itii moyo. Ha, hiki ndicho anachosema. Usife moyo Isaya, wako mabaki, wako remnants wakao baki wakiwa waaminifu. Hao nao kweli wamebaki, wamekatwa, lakini mizizi yao imeshuka chini. Hao nitawapitisha pia kwenye challenge, changamoto kadhaa, maana nina ajenda moja kubwa. Swali inabaki, kwa nini bado wapitie challenge? Sasa angalia, ulipofika mwaka Mwaka ule wa 605 na kisha mwaka wa 586 Yerusalemu ikabomolewa chini. Ndani ya kipindi cha utawala wa Nebukadreza, Mungu akairuhusu Yuda ikahamishwa kwenda Ukaldayo. Na sio tu hivyo, anachosema ni hivi, bado nitawapitisha kwa mataifa mengine. Wakapitishwa kwa na Wajemi, wakapitishwa kwa Wayunani, wakapitishwa kwa Warumi. Yaani Mungu alikuwa anageuza geuza Yuda, geuza geuza Yuda katika changamoto kadhaa. Kumbe lengo lake ni kuhakikisha inabaki kuwa mbegu takatifu. Haleluya. Yaani Mungu anaporuhusu mazingira hayo ilikuwa ni kusafisha. Mungu ana ajenda, atasafisha Yuda kama alivyosema Yakobo sura ya mwanzo 49, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda mpaka atakapokuja mwenye miliki. Toka nabii Isaya mpaka kuja kwa Yesu Kristo, miaka 700 ilipopita, akiipitisha Yuda asafishe safishe kwenye tawala mbalimbali, mara wapigwe, mara wafanye hivi. Kumbe alikuwa ahakikishe ya kwamba wanabaki waaminifu, wanahifadhi neno lake mpaka Shilo aje, mpaka Yesu Kristo aje. Yaani Mungu alihakikisha ya kwamba Yesu anapokuja akute bado kuna mabaki. Haleluya.
Amen.
Na hiki ndicho anachotia moyo wanaopeleka utume, wasikate tamaa. Yesu anapokuja atakuta mabaki wamebaki.
Amen.
Na watapita katika dhoruba, atawapitisha kwenye changamoto. Usilie na kwamba Mungu ajui. Kwa kwenye mchakato wa kututolea tope, toa tongo tongo, toa rangi haya, ili tuhakikisha anapokuja sisi ni watakatifu. Na anafanya hivyo kwa kuwa anatupenda.
Amina.
Ni kwa kufanya hivyo tu tutafaa kumlaki ajapo mara ya pili. Maana yake ni nini? Mungu anahangaika na ubora na sio namba. Nisikilize vizuri. Primarily anashughulika na quality, anashughulika na ubora wa tabia yake, hashughuliki na idadi ya watu. The remnant shall remain. Hao Mungu anashughulika na ubora, kwa sababu ubora ni tabia yake. Kwa hivyo anahubiri neno litutakase, anatupitisha kwenye changamoto tutakaswe. Ndio maana Yakobo alisema usipate shida unapoangukia kwenye majaribu, maana yanaleta suburi, saburi inaleta hiki na kile, kisha ndipo unakuwa mtaua. Usilie ikiwa vimeruhusiwa na Bwana, yuko kwenye safisha safisha. Na leo watu wa Mungu wengi wakipata shida tu ushindwe shetani. Una uhakika ni shetani? Saa nyingine unakemea, kumbe ni Mungu ndio anakuokoa. Halafu wewe unamuita ni shetani. Shida ya kukariri ni mbaya sana. Safisha safisha. Hilo shina lililobaki atalipitisha kadhalika. Further trials. Atawapitisha Israeli. Yuda wamepita kwenye dhoruba nyingi. Mpaka mtu ukisoma walivyopita lile taifa mpaka leo. Yaani mpaka hivi kuhifadhi maandiko Yesu anakuja. Unaweza kusema, Bwana mbona alilifanyia hivi? Kumbe alikuwa analisafisha ili kila kizazi abaki na waaminifu ambao Yesu anapokuja mara ya kwanza awakute. Na aliwakuta wakina Yohana, waliwakuta Elizabeth, yani kwa baba wazazi wake wa Yohana Mbatizaji, aliwakuta hao waliokuwa siku zote wanasubiri. Aliwakuta wakina Simeoni, aliwakuta wakina Ana. Alikuwa amekaa na mume wake miaka 7 tu katika ndoa yake, mume wake akafariki, lakini akaishi maisha ya ujane miaka 84, lakini hatoki katika ibada. Aliwakuta waaminifu kwa sababu safisha safisha na neno lake. Kama leo tutaelewa ukweli huo, Mungu atahangaika na mimi na wewe kupitia neno, kupitia trials, kupitia mitihani anayoiruhusu. Lengo ni kuhakikisha anapokuja mara ya pili tuko wasafi.
Amen.
Ujumbe unapotoka kwa mjumbe, Isaya anapoitwa anatiwa moyo. Ingawa Isaya wakati Yuda inaanguka miaka 136 ilifuata tangu amezungumza maneno hayo, hayakumkuta akiwa hai, lakini alichoandika kilikuwa hai.
Mungu alimwambia mpaka watakuwa mahame. Miaka 136 walibaki mahame. Na wakabakia wachache wakina Yeremia, wachache wanaotajwa mule ndani, lakini walio wengi wakawa hivyo. Siku zote Mungu anahakikisha dunia haiwezi kubaki bila kuokolewa. Moja, hubiri mpaka uovu uende kileleni. Mbili, hubiri mpaka hakuna wa kuhubiriwa, wamekufa. Kama wako hai usiache. Tatu, usikate tamaa, kwa sababu neno langu halitarudi bure. Mungu ana ajenda, wako watakao kuwa masalio. Na hata kipindi hiki cha mwisho Mungu ana watu wake, na hao sio wengine, ni wewe mimi. Ndio maana ametuleta hapa, anatuleta neno atufundishe. Wakati dunia hii ina vita vichungu ni vitamu, anapeleka neno. Anapopeleka neno ni kuniambia bado Mungu wetu ni mtakatifu, na wale ambao watamtegea sikio, macho yao yakamtazama, wataitikia ole wangu mimi, na midomo michafu nisafishe, nitakase. Na Mungu ameahidi kufanya hiyo kazi ili atutume. Lakini kingine, ametutuma utume ambao una changamoto. Anataka tujue kukubaliwa kwa neno la Bwana kuna changamoto, na hivyo kuna upinzani. Pinzani dhidi ya watumishi wa Bwana, upinzani dhidi yako unayejitoa kwa kazi yako. Unapoanza mwendo usisahau kuna ukinzani mwendo. For every action there is equal and opposite reaction. Ndio Isaac Newton alisema hiyo kanuni ya tatu. Kwa hiyo unapoanza tu kupeleka neno, Mungu anataka tusikutane nayo tukakata tamaa, huenda tukajikuta gerezani, tukajikuta tumesingiziwa, tukapata maisha magumu hapo tunapoishi, hapo kazini unakofanya. Sio kwa sababu una tabia mbaya, ila kwa sababu umeamua kuishi ukweli. Usisahau, fulizeni kuhubiri, fulizeni kufundisha, endelea kuwa mwaminifu. Ndicho alichomwambia Isaya, kuwa mwaminifu Isaya, usikate tamaa. Kuna mabaki watakaobaki, wako watakaoikia ujumbe wake. Na kwa sababu hiyo mchana huu wa leo, hii ndiyo ajenda kubwa inayomtaka kila anayetoa neno la Bwana aelewe ni mtume nani, nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Unaposema mimi hapa, kubali kwamba hatutaondoa uovu dunia hii. Mbingu zimeshatueleza uovu utamalizwa na atakapokuja, kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, kama ilivyokuwa wakati wa Lutu, watu walivyokuwa wanakifanya. Maana yake ni hivi, tazamieni ewe Isaya uovu kupanda kileleni, ili usishangae unapouona nje ya kanisa na ndani ya kanisa. Usishangae, maana nyakati za mwisho uovu utapanda kileleni. Hivyo usikate tamaa ukadhani mbona hii kazi ni bure, mbona sioni watu wanaitikia, mbona ninapokomaa ninashughulikiwa. Hapana, kutakuwa na mabaki. Hao ni matokeo ya preaching of Isaiah. Matokeo ya kuhubiri kwa Isaya, kuna watu walidumu kuwa waaminifu. Wachache ndio, lakini waaminifu. Bado Mungu anatafuta watu hao. Ndio maana wanaitwa masalio kwenye Ufunuo sura ya 12. Yaani hata baada ya Yesu ameendelea kuwa na masalio mpaka wakati wa mwisho atakuwa nao. Kwa nini usiwe wewe na mimi? Watu ambao wanatusogeza karibu naye, ukawe mjumbe kwa ajili yake. Sauti hii inasikika mchana wa leo, tumtume nani? Naye nani atakaye kwenda? Hiyo ni mwangwi ambao kila mmoja anaweza kusikia, na huo ni mwangwi wa utume. Isaya anajua kabisa, ndipo akasema mimi hapa, mimi niko hapa, niko hapa Bwana. Na ndipo anaambiwa sasa, nenda, nenda kwa sababu uko pamoja nami. Utakaso unataka twende. Na jana nikaeleza ya kwamba the truth demands duty. Ukifahamu ukweli, ukweli unatafuta watu wawajibike. Kweli lazima awajibike. Kama nina kweli na siwajibiki, maana yake sina kweli. Na hiki ndicho kinachoonekana hapa. Tusikatishwe tamaa, maana utume huu ni mtume wenye changamoto, lakini ni habari njema, wako watakaosimama kwa sababu ya huduma yako. Usikate tamaa, hata kama wakati mwingine unakufa kama Stefano na uoni wanaoitikia. Laiti angelijua Tunashukuru kwamba yeye alifahamu hivyo, kwa sababu aliwaombea Mungu uwasamehe dhambi hii. Na ndani ya kipindi hicho Sauli leo ameandika vitabu hivyo vyote, shujaa wa msalaba, lakini ndiye aliyekuwa muuaji. Kuna watu ambao utahangaika nao mpaka utaenda kaburini, hujaona wamebadilika, kwamba ni watoto, kwamba ni wazazi, kwamba ni marafiki, kwamba ni wafanyakazi wenzako. Usikate tamaa, hubiri, fundisha, ishi tabia ya Yesu mpaka hakuna yeyote aliyeishi aliyekuzunguka. Na kuna watu watakaokubali ujumbe. Mimi Bwana nipo hapa, nitume. Mchana leo Mwangwi katika utume unatutaka kuitikia. Hiyo ndio nature of our mission, asili ya utume wetu. Kwanza twende kwa utambulisho wake, tukubali tumeitwa sisi kipindi cha hatari ambako uovu unakwea kileleni, kama wakati wa Nuhu na wakati wa Lutu. Hicho ndio kipindi tulichoitwa kuwa mashahidi wake, ili tusishangae ametujulisha. Yesu haji mpaka dunia ifanane na Gomora na Sodoma. Ndio maana unaona ufiraji, ulawiti, dhambi zote za mabadiliko ya matumizi ya asili ya mwanadamu. Paulo ametaja kwenye karne ya kwanza ile kitabu kile, wakabadilisha matumizi, sura ya kwanza ya Warumi. Hizo dhambi leo zimetakaswa na viongozi wa nchi. Mashoga leo ndio wenyewe lesbiani hao. Hii dhambi ya Sodoma na Gomora anza leo. Haya yote yanakueleza ya kwamba Mwokozi wako yuko mlangoni. Inua kichwa chako, yuaja na mbingu, na usikae kimya. Tunapomsubiri lazima tuwajibike, kwa kuwa bado watu wapo, kwa kuwa bado unao, ni majirani zako, unafanya nao kazi, uko nao wapi? Ni nyumbani. Kwa kuwa bado wako hai, ukweli unatutaka tufulize kuhubiri, tufulize kufundisha, tufulize kueleza watu Mungu anatawala na yeye ni mtakatifu. Wangapi mchana wa leo wanasema ninahitaji kuwa miongoni mwao, mimi hapa nitume Bwana. Waitikie kama Isaya, mwangwi katika utume mchana wa leo. Simama pale ulipo, simama pale ulipo, simama pale ulipo, mwangwi katika utume, simama pale ulipo. Bwana nitume mimi, nitume na ila nitume tabia, nitakase. Maana yako umekubali kwa upande wake, akupatie utambulisho wake, anakutuma ukawe kama Mungu kwao, kwa sababu amekupatia tabia yako, na kwa sababu hiyo atatutia moyo. Kuna watu watakaoingia mbinguni kwa sababu ya huduma unayogusa mahitaji ya watu, kwa sababu ya ile nguo unayotoa, kwa sababu ya kumwombea fulani uliyekwenda ukakuta nyumbani anaumwa, kwa sababu ya yule ambaye ulimpatia chakula, kwa sababu ya yule uliyemwekea paa kwa nyumba inavuja, kwa sababu ya yule uliyemnunulia dawa hospitalini, kwa sababu ya yule uliyemwambia njoo, nimechimba kisima cha maji jirani, kunyweni maji haya, njooni mchote, isipokuwa siku hii ambayo ni ya pumziko. Watu watamuona yeye kwa sababu walipopata shida aliomba usafiri wako msaidie, ukampeleka mahali. Watu wakiishi kwa ajili yake. Na alikuwa na njaa ulinipa chakula, na alikuwa kifungoni kuja kunitazama, na alikuwa uchi ulinipa nguo, na alikuwa hivi, na alikuwa mgeni ulinikaribisha. Hao ni kondoo wako mkono wa kulia, na wataitwa vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Yesu yuaja. Mimi hapa ni mimi. Kila mtu akiishi popote alipo, Bwana atawafikia waliosalia. Kuna watu watakaoitikia, wapo siku zote, wapo. Huu ni wito wa kutumika. Ukitumika usisahau sisi ni watumwa tusio na faida. Tumefanya tu tuliopaswa kufanya, ili heshima na sifa na utukufu vinamrudia nani? Maana tulitumika kwa jina lake, tulitumika kwa utambulisho wake. Ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ukienda kwa ajili yangu, kwa ajili yetu. Yetu nani? Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Huu ni wito wa kutumika. Na leo pia uko wito huo mchana huu wa leo. Nikuombe mpendwa, katikati ya utume huu ninahitaji kwa nazungumza hapa, huenda yuko ambaye si Mwadventista, nataka tu kumpa vitabu. Vitabu tumekuwa tukitoa vitabu hapa kama ulivyosikia. Wasije tunapomaliza mkutano huu tunataka kuwatia pia zawadi ya kitabu. Hebu kama yuko mgeni yeyote ambaye si Mwadventista, hebu Leo hata kwa mchana huu tusiache kuwapa vitabu. Naomba hivyo vitabu, kama kuna mgeni hapo si Mwadventista, ni mara ya kwanza amefika. Maana wale ambao wamekuja tulikuwa tunawapa. Na kama unafahamu kabisa yule ni mgeni si Mwadventista na ni mara ya kwanza, ninaomba tu aje. Ninataka mkutano huu kama kawaida yetu mlikuwa mkifanya, apate kitabu. Isionekane ya kwamba huenda alichelewa. Apate kitabu. Kama yupo tembea tu hapa. Tembea tu hapa na yule mwenye vitabu Francis, kama yuko wapi? Tembea tu hapa kwa ajili ya zawadi hiyo jioni, mchana huu wa leo. Usiondoke bila zawadi hiyo ya kitabu. Wewe ni kitabu pekee. Lakini jambo la pili ambalo unahitaji kuzungumza, kwa sababu ya utume, tembea tu uje, si Mwadventista Sabato, tutataka kupatia zawadi ya kitabu. Tembea, kama anahitaji ujasiri zaidi, naona mfahamu, mlete tu ndio naye, tembea naye.
Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, nime na anas kwako Yesu nipokee vyote kwa Yesu, vyote kwa Yesu,
Tembea naye. Wale ambao si Waadventista Sabato wamechagua kuabudu nasi, mkutano huu unakupatia zawadi ya kitabu kama kumbukumbu kwako Yesu. Nipokee. Wabaki na alama ya kumbukumbu ya mkutano huu. Tembeeni watu wa Mungu, pate kumbukumbu ya kujali kwenu.
upendo wako ushinda Yesu natoa vyote namtolea.
Ukiangalia hii ni kazi endelevu katika mikutano, lakini katika mahali ambako iwe ni mikutano ya Injili ama mikutano ambayo Yesu amekusudiwa kupewa kiti cha enzi mbele za wanadamu. Kanisa hili kabla mbingu hazijaingilia kati kwa nchi yetu, tutaendelea kuyatumia. Lakini tutayatumia haya mpaka lini? Tutakodisha mpaka lini? Yesu anachotaka mchana huu wa leo, tunahitaji watu ambao kwa kweli tunapokuja kwenye makambi mwaka kesho, kwa yule atakaye kuwepo, tunahitaji mahema yetu. Mahema yetu tunahitaji. Ikiwa familia yako unaona kabisa kwa dhati, familia yangu tutaleta hema moja. Hema moja pekee. Hema moja pekee. Wewe uko hapa. Uko hapa ndani ya muda huu wote. Na ngoja niwaambie ndugu zangu, ukifanya maamuzi, Yesu anajua ulichofanya, atakuwezesha. Lakini hatuwezi kuendelea kukodi namna hii. Hata mpaka mbingu zinatushangaa. Hatuwezi kutengeneza, hatuwezi kuyanunua. Kama hatuwezi kutengeneza, tunaweza kununua. Na tukafanya hivyo. Ninaomba hao watu wa Mungu wanaosema mimi na familia yangu tutaleta hema moja. Inapofikia makambi, hata kama ukiweza ndani ya mwezi mmoja, ukiweza ndani ya miezi mitatu, lakini kwa kweli unataka ufanye jukumu hilo ili watu wa Mungu watatumia kwa miaka yote ambayo hema litakuwa hai. Wakati mtumishi wa Mungu anaimba, tembea tu hapa.
Nina haja nawe kila saa,
Tembea tu, tuo kwenye mwangwi katika utume. Familia yako au peke yako, hema ndani ya miezi yote, kambi yajayo, weka bajeti yako kwa ajili ya hema, kwa ajili ya mtaa wa Unga Limited.
hawezi mwingine kunifaa, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa,
Tutayatumia katika sherehe takatifu, harusi, hata matukio ya huzuni na misiba yatatumika. Bwana akubariki sana.
niwezeshe Mwokozi na
Mchungaji watakutia moyo kwa mikono hapo, lakini Yesu Kristo anafanya hivyo. Tembea tu, tembea tu kwamba mimi na familia yangu, Bwana tusaidie tufanye hivyo.
kujia, nina haja nawe
Hema moja pekee.
mweza yote, ahadi zako
Ukiamua kufanya zaidi moja sawa, lakini Yesu anataka tuwe na mahema yetu katika mtaa wetu huu. Tukifanya mikutano ya Injili tunafanya hivyo.
zitimize.
Yesu nakuhitaji,
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia,
nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia.
nina haja nawe kila saa
Nina haja naye. Tembea tu. Unahitaji ufanye sehemu yako katika makambi haya, na ahadi zako zifikishe. Wako wanaoweza hata kuungana wawili.
Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa,
Unaweza usifanye peke yako, lakini una rafiki yako, unaweza mkaungana wawili. Unaweza mkaungana wawili, tembeeni pia. Tuwe na mahema yetu wapendwa.
niwezeshe Mwokozi na
Tuwe na mahema yetu hapa. Hata mitaa mingine ya hapa mjini, hata mitaa mingine wataona uvuli huu.
kujia.
Unaweza ukaungana wawili na rafiki yako unayemfahamu. Tembeeni tu muje hapa. Unaweza ukatoa mwenyewe familia yako mwenyewe, lakini tunahitaji angalau kwa kumbukumbu, Bwana unisaidie. Ikiwa Isaya alinena maneno yale la bado yalitimia, ingawa hakuwepo wakati ule, Bwana anaweza kutuwezesha tukawa wazima na akatutimizia tukayaona kwa macho yetu, imradi nia ipo. Tembea tu uje hapa, tembea tu uje hapa, kwamba na mimi nahitaji kufanya hivyo mpaka makambi yanayokuja.
Amen. Amen.
Hema, hema. Na unajua unamfanyia challenge kama Kalebu, nipe mlima huu.
Yesu kuhitaji
Tukikaa kwenye mkutano wetu hatuna shida. Kwenye mikutano ya neno la Bwana tuna mahema katika mtaa wa Ungalimtego.
vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia.
Ozi na
Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia.
kujia. Yesu nakuhitaji kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Asante Pastor. Wito wa kusogea karibu umefika mbele yetu. Watu ambao wanahisi kabisa wanahitaji kujitoa, wameonyeshwa neno lake kwamba wanahitaji kuishi kwa ajili ya utume. Wameona maishani mwao kwamba hawakusikia ule ujumbe, si kwa sababu yoyote, huenda walikuwa mbali naye, lakini wanataka kufanya commitment kabisa ya kutumika kwa ajili ya Mungu wao kwa nyanja yoyote ile. Wanajitoa kwa Yesu Kristo, achukue na atwae vile walivyo. Ikiwa unajisikia hivyo, tembea tu, bado kuna nafasi kubwa kabisa hapo. Tembea, kuna ombi ambalo litajaliza wote hao, na tembea tu mchana huu wa leo, tembea. Wanatoa commitment yao, wanajitoa kwa dhati kuwa watu wa Mungu hasa, hata kama hawatakuwepo makambi yajayo, lakini wanaona muda wao umebaki wa kutumika kwa ajili ya Kristo. Mwangwi katika utume, wanafahamu walivyopoteza katika kutumika.
Amen.
Kumbe kila siku wanapaswa waishi kwa ajili yake, lakini wanatamani kuweka maisha yao kwa ajili ya utume.
Amen.
Wewe niwaambie ndugu zangu wapendwa, unapoomba Mungu tulinde leo, tuamshe tuwe wazima, wewe niwaambie ni kwa mambo mawili tu, ni kwa ajili ya kutakaso na kutumika.
Amen. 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 Amen.
Hatuachi kuwa wazima kwa jambo lolote isipokuwa kumtumikia.
Amen. Karibu.
Kwa hiyo Mungu wetu, ikiwa unaona kabisa Bwana, toa maisha yangu kabisa, niishi kwa ajili yako, niishi kwa ajili yako.
Amen.
Tembea uje, tembea uje,
Wewe uliyechoka
tembea uje, hatutaenda zaidi, tembea uje.
na kukata Tamaa.
Tembea moyoni mwako ndio unajua tu maisha yangu ya utume hayakuwa vile Yesu alivyoyafunua.
Njoo leo kwa Yesu atakupumzisha.
Njoo leo
Wewe uliyechoka
kuishi kwa ajili ya utume,
na kukata tamaa,
Kukata tamaa.
Njoo leo kwa Yesu atakupumzisha.
Tembea ikiwa moyoni mwako unasikia.
Njoo leo
Njoo leo
kwa Yesu, njoo leo Ndugu,
uje leo na sio kesho. Yesu akuita,
Mwokozi
Mwokozi akuita. Ita leo
njoo leo kwake akuita,
Kuita. Akuita uishi kwa ajili yake.
njoo leo kwa Yesu, njoo leo Ndugu, shikeni maiki.
Uwe mjumbe mwenye ujumbe.
Mwokozi
Mwokozi akuita. Njoro Family, shika maiki, ungana na pastor kwa wimbo huu.
Kwake akuita,
Yesu akuita.
Dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama ilivyo theluji.
Zikiwa nyingi Uje leo.
Njoo leo kwa Yesu, njoo leo ndugu,
Ndugu yangu, Mwokozi akuita.
Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita.
Kabla hatujamaliza, njoo leo
Njoo leo, kwa Yesu, njoo leo Kwake
Yesu. Niende leo. Leo na sio kesho.
Mwokozi aita, njoo leo kwake akuita.
Aita. Asante Pastor, asante sana. Tunaenda kwa ajili ya ombi, na ikiwa unadhani unaweza ukasogea pale ulipo, hebu sogea, sogea tu karibu, sogea,
Njoo leo
sogea tu pale ulipo, sogea.
Kwa Yesu, njoo leo ndugu, Mwokozi
Mwokozi akuita,
aita,
pate ombi la baraka. Sogea tu karibu,
kwake akuita.
sogelee Bwana kwa imani kabisa, kama walivyofanya wenzetu.
Yesu, njoo leo ndugu, Mwokozi
Njoo leo, Mwokozi akuita, aita.
aita, njoo leo kwake akuita.
Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Bwana atujalie maisha haya yaliyosalia kuishi mbele zake na kudumu kusikiliza mwangwi katika utume. Tunapofanya hivyo, hivyo ndivyo Yesu anaimarisha watu wake. Ameahidi kututumia sisi, ameahidi kututumia sisi tulioko hapa, ili sitokee siku ukiwa mgonjwa kabisa mahututi, ndipo unaiona hiyo gap ulioichezea, ndipo unaona ulivyo sita kutumika. Usisubiri muda huo ukaanza kutoa ahadi za ajabu, nikitoka hospitalini nitakujengea kanisa, nitaandaa kituo cha effort peke yangu, nitanunua kinyamuzi kwa ajili ya nini. Usisubiri kutoa ahadi hizo ukiwa hatua za kuelekea kaburini. Usione hiyo hasara ukiwa kitandani, usione hiyo hasara. Ishi sasa hivi, tumika sasa hivi. Na Yesu anataka atutumie kwa ajili ya uaminifu wake anapokuja mara ya pili. Hii ni Mwangwi katika utume. Huenda wako watu hapa walibatizwa jana, wapendwa, watu 25 na haukuwepo, ama ndio mara ya kwanza kabisa umefika, watu 26 waliobatizwa jana, lakini ni shauku yako, Bwana nipatie na mimi kujiunga na watu hawa. Nimesikia sauti ya Bwana wa majeshi, ni mtume nani? Nyosha tu mkono pale ulipo, nyosha. Na unahitaji ubatizo wa maji mengi, ishara ya kusema mimi hapa nitume mimi, kama alivyosema Yesu. Amini wabatizwe na wataokolewa. Ikiwa yuko hapa ambaye kwa kweli anaona moyoni hatua hiyo, na usiseme imeshapita, hapana. Kanisa litaandaa nafasi hiyo kwa ajili yako. Nyosha tu mkono kama uko katikati yetu. Mchungaji, karibu sana kwa ajili ya sala hapa. Kama uko katikati yetu popote, nyosha tu mkono kwamba kwa kweli sikuwa miongoni mwao.
Amen. Amen. Amen.
Tembea kama upo, tembea tu.
Karibu rafiki.
Kabla hatujaomba, Mungu na malaika zake wanasifu wanapoona watu wake wanaitikia sauti yake. Wasije wakawa miongoni ambao watakosa, si kwa sababu Mungu hakupenda, lakini Mungu aliwarehemu. Tembea hata sasa, bado unaweza kuitikia. Tembea tu pale, na kama unamfahamu anahitaji ujasiri, tembea naye.
Amen.
Tembea tu naye hapa. Kuna ombi la pekee sana litakuondolea ujasiri, utapata amani ya kweli, na mbingu zilikusudia ufanye hivyo. Tembea tu pale ulipo, tembea, mtie moyo, uje naye ikiwa unamfahamu huyu mpendwa anahitaji nia hiyo, tembea naye. Bwana akubariki sana. Bado nafasi hiyo ipo,
Roho
tembea tu. Bwana akubariki sana. Tembea,
Mtukufu, oshe moyo wangu,
tembea tu, oshe moyo wangu, ujalize. Tembea tu, usirudi nyumbani, nafasi ipo na nia yangu nijaze sasa.
ujalize yangu, nijaze sasa Roho
Tembea. Roho Mtakatifu tukufu, njoo sasa,
Mtukufu, Bwana njooni, jaze sasa
nijaze sasa. Usisite, tembea tu. Sauti ya Mungu wako, na unaona kabisa haitii moyoni mwako.
utakase yangu,
Njoo nijaze sasa.
Roho
Pasa Mshitu, utapanda tu kwenye jukwaa hapa.
Tukufu,
Tembea, usisite, usirudi, maana huwezi jua
njooni,
kwamba wokovu huko mlangoni pako leo na sio kesho.
utakase
Bwana akubariki sana. Mpisheni huyo dada apite.
njooni,
Bwana akubariki sana.
sasa Roho
Roho Mtakatifu,
Nasema Bwana njooni, jaze sasa
tembea, jaze sasa, usisite. Karibu tu mama.
Mungu wetu, tunakuita katika mchana huu wa leo. Sisi ni watumishi wako tusiokuwa na faida.
Amina.
Faida zote ziko juu yako.
Kweli.
Nuio lako la kutuleta katika mkutano huu ulifahamu mwenyewe. Na mwisho tunapofikia hatua hizi, kama wanadamu tunaona kazi yetu imeisha, na kwako haijawahi kuisha.
Kweli.
Ninakuita mchana wa leo Mungu wangu, katikati ya mkutano huu, ikiwa yupo mmoja ambaye bado moyo wake unasema kwa nini nisifanye maamuzi, Roho wako mwema akanene naye.
Amina.
Katikati ya mkutano huu, ikiwa yupo mama fulani ambaye amekata tamaa kwa sababu ya masumbufu fulani ya dunia ama kwa sababu ya changamoto fulani, wewe Yesu una uwezo wa kufika katika mahitaji yake.
Amina.
Kaseme naye kwa sauti ya upole.
Amina.
Ikiwa yuko baba ambaye katikati ya mkutano huu, yawezekana ni madeni, yawezekana ni changamoto fulani, yawezekana ni ajira yake, yawezekana ni kitu fulani hajashare na mtu yeyote, Anakuita katikati ya ibada hii, rafiki yetu Yesu, sema naye, fanya kitu cha pekee katika maisha yake.
Amina.
Ibada hii inapokuwa inaisha, ruhusu ya kwamba ukachipushe imani katika maisha yetu. Tunapoondoka katika mikutano hii, tusiondoke kana kwamba tumemaliza.
Kweli.
Iwe ni kana kwamba tunaanza mahusiano na wewe.
Amina.
Ninaomba kwa ajili ya wachungaji wenzangu, ninaomba kwa ajili ya kwaya ya Njoro, ninaomba kwa ajili ya kwaya zote ndani ya mtaa Unga Limited, naomba kwa ajili ya wainjilisti wa vitabu, ninaomba kwa ajili ya wapishi, ninaomba kwa ajili ya mshiriki moja moja.
Amina.
Ninaomba kwa ajili pia ya wageni, kila aliyefika katika mkutano huu, kambariki Mungu wangu.
Amina. Amina.
Lakini ruhusu niombe kwa ajili ya majirani zetu. Kuna majirani wanatuzunguka katika mkutano huu, hata kuna shule ziko hapa, wanafunzi wa kiume na wa kike wanasoma.
Kweli.
Popote pale walipo, tuweka mikononi mwako.
Amina.
Ikiwa kuna magonjwa, kawaponyeshe Mungu wangu. Ikiwa kuna mwanafunzi ambaye anajitahidi kusoma, uwezo wake unakuwa ni shida, kampatie uwezo wa pekee.
Amina.
Ikiwa wapo wazazi wao wamejitahidi kutafuta karo imeshindikana, katika ombi hili kadhihirike kuwa Mungu katika maisha yao.
Amina.
Ninaomba kwa ajili pia ya wafanyakazi katika kampuni fulani wako wanatuzunguka katika eneo la mkutano, kawasikia mahitaji yao.
Kweli.
Mwisho wakati, Mungu kubali kutupokea katika maisha yetu.
Amina.
Ukipenda baadhi yetu tulale katika mauti kabla ya kutaniko ingine mwakani, tulale katika tumaini lako.
Kweli. Amina.
Ikiwa utatupeleka mpaka mwakani, tupatie muda fulani wa kutafakari, kwani umetupatia nafasi kama hiyo. Bariki, samehe dhambi katika maisha yetu.
Amina.
Katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina. Asante sana.
Na nguvu za kuifanya kazi, nasi kwa siku 6 tutende bila ulegevu, pasina kujali mazingira. Ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku 6. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian, na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu. Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM ya Morning Star Radio, ni kutokea kanisa lake Wanja Nyamongo, tunawakaribisha.
Ni amani, ni amani, itokayo juu.
Amani